Tafadhali tu boss, nakuomba tafadhali tu. Haki usifanye hivyo. Hii shamba ndio niko nayo peke yake, ndio familia wanategemea, ndio nalisha hapa hivi. Eh? Hapa ndio napata chakula. Niko na hii shamba peke yake. Sasa ukichukua, tafadhali tu naomba usiende nayo. Usichukue shamba yangu tafadhali tu. Naomba tu nielewe.
Ai. Nini inaendelea hapa dadi, nini mbaya? Nini unafanya tena uko mapia na mawati ba? Ai. Hebu amka nijue shida ni gani. Amka.
Sasa
Ai, nini nani mnapigia babangu mawati aje?
boss, nilikuwa nimekwambia yule mtoto alikuwa mgonjwa ukanisaidia. Mtoto ndio huyo.
Dadi, nini inaendelea?
Ulinisaidia alipona, sasa hivi anatembea. Hakuwa hivi. Naomba tu usinifanye hivyo tafadhali. Naomba tu boss. Usinifanye hivyo. Mtoto ni yule mwenye alikuwa mgonjwa. Hata ile pesa ilinisaidia sana. Sasa hii amepona, ako sawa, anatembea. Hakuwa anatembea hivi.
Dadi, niulize ile pesa ilikuwa ya kukopa kwani ilikuwa umetoa wapi?
Ah, baba ni kumbe mko hapa, si nimewatafuta.
Sisi tuko hapa.
Ni nini mbaya? Nimeona sura mpya tu, mimi hata sijawahi ona hii sura. Si unielezee ni nini
Mke wangu hata mimi nashinda tutaeleza aje. Hii imenishinda kabisa.
imekushinda aje?
Sinakumbuka mtoto alikuwa mgonjwa ile wakati.
Sasa nakumbuka.
Ile pesa nilikuwa mtoto tukaitumia, mtoto akatibiwa.
Mhm.
Nilikuwa nimeikopa. Na huyu ndio mwenyewe na pesa yake ndio amekuja. Sasa mpenzi wangu, najua vile tunaishi.
Ati ulikopa?
Sasa hivi sasa sijui tutafanya aje.
Ulikopa pesa?
Na kwamba tu nisamee mpenzi wangu sababu
Mbona hukuniambia hiyo time wakati mtoto alikuwa mgonjwa ukileta pesa?
sikuwa nimekuelezea wakati, naomba tu nisamee kwa hiyo. Kwa sasa hivi mwenyewe anataka pesa yake na sina namna kabisa, sijui tutafanya.
Sasa tutafanya aje na sisi hatuna pesa?
Dadi, mbona ulikopa ile?